Ashamweka kwa hii table, ashaanza kumess up. Now what happened? Like, at what point does she pass away and what happens after she passes away? But DCI, so they're supposed to be going to solving the crime if there's a crime.
Yes.
So DCI wenyewe ndio namwambia siongee.
Walimwambia usiongee, hii sasa ni matter yetu, sisi ndio tutadili nayo sasa. Hata alitaka kama mazishi, alikaa mingi mazishi, akaambiwa jitoe, usiingie huko hivyo. Alitaka kukuona tu vile best yake anazikwa na nini, akaambiwa usikanyage huko. So amekaziwa kabisa kuinteract.
Na nyi wenyewe mngemtaka hapo kweli? Usani chali mgani?
Huu mwenye OC anasema, wale ile familia ikwenda, in fact wananiongeleshaje, na mimi ndo nilipa mpaka autopsy, mimi ndo nilisimamia mazishi.
Oh.
And I'm like, dude, where?
Iko Nini.
Iko nini?
Episode 522. Tusema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo tuko na msee anaitwa Peter Kawa, na Peter Kawa ni msee ali reach out kwangu after nibonge juu ya story za ni KMPDC, yeah? Ni Kenya Medical Practitioners and Dentist Council.
Yes.
Yeah. So tuko na bonga, basically tuko na bonga juu ya malpractice and the way that the health sector hapa Kenya inakuwaga rotten. Alafu Peter akaniambia that he has like a personal story juu ya hii story yote, 'cause sistake aligo through something that he feels was totally avoidable and she ended up losing her life. So sister Peter alikuwa anaitwa Dina Kawa.
Dina Kawa.
So ilikuwa ni mwaka gani?
2022, October 5th.
Okay.
Yeah.
So what happened? Alikuwa msick, alikuwa like na some terminal illness, like nini happened?
Hapana, huyo dem alikuwa healthy mbaya sana. Ni kama alikuwa tu na kidonda ya mguu, something that can happen to anyone. Ile blister ukishavaa kiatu ishakula kula kidogo. But challenge ni kidogo alikuwa amei mismanage, ikakuwa bit iko na usaa. So alikuwa anafanya job hosi, she was a nurse.
Oh, okay.
Nurse mwenzake akamwambia ni aje, hii mguu naona inakulemea, uvai kiatu, si ukam nikusort. Naweza isafisha kidogo. Na as we speak, everything became history.
So what happened? So like how does, 'cause nikisikia juu ya blister ya kiatu, I'm assuming ni hapa nyuma pale vile kiatu waga inatu ilikuwa inatu happen ya, I don't know, siku hizi ni kama hai happen kama kitambo.
Pale nyuma kwa hill. Yeah. Viatu ziko padded I think nowadays. Ile kitambo unajua ulikuwa unavanga zile viatu za shule zile za leather.
Yes.
Ilikuwa ngumu kabisa. So I think ukitembea inakusugua sugua pale kwa heel mpaka ina nini. Yeah. So I think hiyo ndio kitu ile happen with her. And then from there I think huyo kijana vile alimwambia wacha nikuchekie mguu. That evening I think hata akaambia madhe, siza akatext madhe akaambia ni aje, kuna boys ameniambia nataka kunichekia mguu. Unaonaje? Madhe akamwambia lakini mguu si ilikuwa inapona. Kuna ngori gani? Akasema tu chali ameinsist. Amesema ako na solution. So I think that was the last time walibonga na madha. Then akaenda on the operating table. I think huyo kijana akamdunga some meds.
Okay, it makes sense. Wacha tu rewind. Iza kama hii story it makes sense.
Yeah.
Mi nikifikiria juu ya hiyo mguu kuchipuka chipuka hivyo, what I'm thinking of is just cleaning a wound. So I think back in the day sisi tulikuwa tunatumia kitu inaitwa GV.
Exactly. GV.
Ile ilikuwa na kikala fulani cha blue.
Kipurple.
Yeah, hicho kipurple.
Yeah.
So that's what I'm thinking of. I'm not thinking of operation. Like, what do you mean by operation? Like, umsali, okay.
So yeah, I think that those are the nitty-gritties pia sisi kama familia hatuelewi. Wacheki, as in we hatuku understand why would he have to go that far in terms of kumsedate, because hiyo dawa ya kwanza alimdunga ilikuwa ni sedative.
Yeah.
Exactly. So I think ni inaitwa diazepam. Hiyo ndio alimdunga ya kwanza. I think shika akaanza kureact. Akaanza kureact because sasa alikuwa anasikia ni kama hapumui poa. Then so ule chali akamdunga tena ya pili, which was now ilikuwa ni ya kukill nerves zake asisikii uchungu. I think so akacombine. So ya kwanza inaitwa diazepam, akamdunga ingine inaitwa tramadol. So from a little research with doctors, nasikia ukicombine hizo ni mbili, fatal inakupeleka tu almost immediately, hautangojea hata 5 minutes ni mingi, hautabaki.
Ni fatal. Okay.
So I think hiyo ndio ngori huyo kijana ali. So I think ya kwanza vile alimdunga ya kwanza ni kali alienda kupiga raundi, kupiga simu kiasi, na hapo ndo alikuwa anafaa kumonitor na kufanya. So vile alimpata sasa ndio analemewa, ni kama apumui, ni kama nasikia ni kama respiratory lungs zake zinalemewa, ndio akamwongeza ile ya pili.
Oh. Okay, damn.
Yeah.
Lakini 'cause So hii ni hosi alikuwa na work. So ilikuwa wapi? Tunaweza anza na hiyo like
Iko, yeah, tuko si uishi Bungoma. Ocha kwetu ni Bungoma Sirisia County, iko karibu na Mount Elgon. So kuna hospital fulani inaitwa Dawameds. So Dawameds has a big HQ pale Bungoma, but then iko na different to sub branches within different counties.
Okay.
Yes.
So hapa Dawameds ndio sister yako pia alikuwa na work.
Ndio sister yangu pia alikuwa na work.
So yeye alikuwa na work kama nini?
Yeye alikuwa nurse pia.
Oh, she was a nurse.
Alikuwa amekaa huko for almost 2 months, 3 months.
Oh, damn. Yeah, ilikuwa
Hiyo ndio kitu tublandisha, man, 'cause ule dem, I think vile alimada chuo, alipiga internship Kenyatta Hospital. Akamaliza Kenyatta Hospital, akaenda Bungoma ile sub county, I mean county hospital. Akamaliza hapo hivyo, akaenda Sirisia County pia, sub county. Hizo zote zilikuwa ni my internship. So the first opportunity alipata ya job yenye na pay sasa, hakumaliza miezi 3.
Oh. Damn, alafu nini, we hii time hiyo nini yake, hiyo like mguu iko ina heal. Did she ever reach out to you?
No, hii ni kitu alikuwa amedeal na madha sana mtaani tu, 'cause pia hiyo hosi iko karibu na mtaa, like literally 15 minutes drive. Yeah.
So she used to walk to work ama she used to take a
Walk, 'cause uzuri ni mahali penye hosi iko, alipata kakeja ka small karibu na hosi, like literally 5 minutes away from the hospital. And then sasa mahali penye ocha, mahali madha yuko ni 15 minutes away. So ndio aweze kuachieve hizo job za ku ma late nights manini, ndio akatafuta keja hapo karibu na hosi.
Okay.
Yeah.
So okay. So mse asha blunder.
Ushablunder, eh.
First of all, like ashamweka kwa hii table, ashaanza kumess up. Now what happened? Like at what point does she pass away and what happens after she passes away?
So again, for us, from the little research tumefanya from different doctors, definitely 5 minutes hazikuisha, huyu dem alikuwa shago. But huyu kijana, I think in the panic, akaita maboys wenzake wamsaidie. Wakaanza kutafuta from the nearest hospital, mambo za ambulance manini. So ngori ilikuwa ni ma midnight. Hii ni procedure ilikuwa inafanya hata midnight, si masaa ya kawaida 8 to 5. So wakaanza kutafuta help, wakaenda kwa mahosi zingine wakipiga masimu, "Oh, tutafutieni ambulance." But ni kama yani either unajua ambulance pia lazima utoe kitu ya mafuta. Murkomen juzi alisema hivyo, ukiona karaa nakutia mafuta. So pia labda hospitali pia ziko hivyo. So aliitishwa hiyo, akasema sina. Somewhere around saa 8 ya usiku ndio akapata cab. Saa 8 ya usiku. Hiyo cab pia wakavutana kidogo, wakapata do kidogo ya kumpea, wakabeba body, wakaweka backseat. Hata msee wa cab mwenyewe akasema ni aje, "Hey, huyu uko sure yuko around kweli?" Ama boys wakainsist, "Ako sawa, ako sawa, twendeni." Wakatoka Sirisia mpaka Bungoma County Hospital.
That's a distance of
Ukan kupiga drive, maybe unaweza piga almost 45 45 minutes.
how long? 45 minutes. Damn, that's long, eh?
Yes. So wakishafika main hospitali, wakampeleka pale. In fact wakaitisha wheelchair. Ule mse mwenye alikuwa anakam kuwachukua at emergency, wakaitisha wheelchair, wheelchair ikaletwa. Huyu mse akachungulia na akasema, "Ai wase, hii ni ya wheelchair ama ni ya kitanda hii? Huyu ashago." Ama boys wakainsist, lakini wakaleta kitanda, akaekelewa. Maboys wakainsist, wakajaribu kufanya ma resuscitation, but akaambiwa tu hii aende tu direct mocha, huyu ashago.
Damn. So autopsy will reveal what killed her?
Autopsy kuna word wanatumia inaitwa, alidai na kitu inaitwa sudden death. Waliandika indicated that sudden cardiac death secondary to pulmonary edema. Yes.
So that means
So ni lungs zili collapse. Yes.
Okay, and
So well, in fact, actually huyu mse mwenye alifanya autopsy alitumia she drowned in her own nini, internal fluids through the lungs.
And why your drug kwani hufanya nini kwa mwili? Hizo drugs, like what do they do?
So diazepam ina kazi ya mse kubreathe, ina depress lungs. Okay, then tramadol hiyo ni ya nervous system, kunumb the nervous system. Yeah.
Okay. So washafika kwa hosi. Sasa hii ni Bungoma?
Bungoma hiyo county referral hospital. So referral, siko sure, yeah, but yeah.
Bungoma County Referral. After the Bungoma County Referral discover that she's already dead, what happens?
Yeah, so walimchukua tu wakampeleka mochari, and then maboys wakareleasiwa. So vile wareleasiwa, I think kuna venye walifanya some nini backgrounds.
No questions asked, no.
In fact walimpea mpaka document fulani ajaze huyo kijana, walikuwa wawili. So huyo kijana akajaza, but from sources Kijana kuna information alikataa kujaza kwa hiyo form.
Yes.
Zile za kawaida zenye uletwanga. First of all anaitisha zile ma transfer documents, because when you're transferring a patient or a body from one facility to another, kuna document lazima ujaze, ka slip fulani hakuwa nayo. So ye akasema tu wacha nijaze zile ziko, akaavoid kujaza jina yake. Mahali penye anafaa kuweka jina yake akaweka jina ya sis. Then akaulizwa body ilipatikana wapi, hakusema mahali ilitoka, alisema tu somewhere on, I think alisema somewhere kwa barabara, but hakusema mahali penye body ilikuwa nini, mahali alikufia.
Okay.
So kesho yake morning I think ndo alikama akaambia tu mzae, mtoi amego cheza ka.
Damn. Alafu kile nataka kuunderstand is if nimepeleka mwili kwa hosi, police are not involved, itakuwa tu mi nimekuja with someone amepass and then I just drop the body na naenda tu hivo.
Na nienda hivyo exactly. Na hiyo ilikuwa saa 8 saa 9 ya usiku. So maboys wakaenda wakadoze. Asubuhi ndio wakatafuta mmoja wao who's very good at talking, akaenda ndo akaambia mzae. Na sasa after mzae ameshaambiana, mzae akatuma mother aende pale Bungoma aende acheki sis. Vile alishacheki hizo story yote, police got to know about this entire thing through my other sister, younger sister, in the evening. So hiyo swali unauliza hafai kuwa involved, it should be even the person who actually administered the Indian anafaa kwenda kuripoti ya kwamba kume happen.
Unajua huu mtu ameadminister, according to me, they feel a certain level of guilt and they've no kawakani procedure yako anafaa kufanya, they've committed a crime.
Yes. Yeah. Yes. Exactly.
So self-preservation dictates that they are not going to do anything. My problem is the hospital, Bungoma County Referral Hospital. I feel like if someone shows up with a dead body, because that's what they literally showed up with, with a dead body, the police have to be involved to rule out any malice.
Exactly. Malice.
Yes.
Yeah.
The fact that mnaweza kuja na mwili, because this means that, ushaiwatch hii series inaitwa Dexter?
Yes.
This means that mi nikikuwa Dexter na niko hapa nadunga wasee vitu, naweza kuwa nadunga afu napeleka tu mwili hapo, ama napatia mtu anapeleka mwili. There has to be like, this body has come here, we need to make sure kila kitu natuambia ni ukweli, and then we need to involve the police before we release you and before we release the body.
Yes.
Like, there has to be a certain level of it's just
Nika procedure fulani tu at least. So imagine how to go through that. Ndio nakwambia at some point it had to take the honors of my sister, my other younger sister, to go and report to the DCI.
So what happened with your sister? I wanted to go back to that day. So now, at what time did they tell your parents that your Dina alikuwa amepass?
In the morning. 6:30 Morning, yes.
6:30 a.m. And Dina alikuwa amepass like 4 hours before.
Alikuwa amepass midnight.
Or midnight, yes.
But then by the time walifika the main hospital ilikuwa around saa 8 saa 9.
2. Okay.
Yes.
So now wanakuja 6:30 wanasema.
Yes.
And that's when your mother goes to the hospital. So your mother alifika Bungoma County at what time?
Yes. Around ma 8:39 thereabouts. Ndio akamta. So unajua mzae alicheza kiyeye pia. Pia kutaka kushtua madhi. Mzae amejua sis amedai, but yeye akaenda mtaani akaambia madhi, nasikia mtoto wako ni msick mahali Bungoma, enda mtafute kwa ward ucheki kunaendaje. So mother vile alienda huko akapiga raundi kwa maward zote, anauliza hii mtoi ako wapi? Anaambiwa hey, huku hayuko, hakuna mtu kama huyu huku. Ndio msee mmoja akamwambia hebu cheki pale kwa mochari. Ndio akaenda akapata body hapo hivyo. Body imeswell. Hizo madawa I think kuna venye pia zilikuwa zimemharibikia mbaya sana. Alikuwa amewekwa pale kwa ground.
Alikuwa ameswelaje sasa?
I think tumbo kuna venye ilikuwa ukichapa ilikuwa inalia ni kama drum. Afu alikuwa amedarken kabisa. Yeah.
Okay.
Yeah.
So now your mom views the body, then comes back Ochama.
So I think alirudi home obviously. Ndio wakatuma sis aende saa pale kwa DCI pale Sirisia.
So this is at what time?
Hapo tuseme around lunch time saa 9 hapo hivyo.
Sis wako akaenda kwa DCI.
Yes.
Then sasa DCI, what was the next course of action? Like, what did they do?
So DCI ndio wakaanza sasa kufanya investigations. So the funny thing, DCI na hiyo hosi ni literally a walking distance, less than 4 minutes.
Oh, so now the main hospital where the crime happened, yes?
Exactly. Yes. Actually less than 2 minutes. So it's a place you can walk in and out.
Yes.
So wali walk two across, wakaenda wakaanza kufanya ma investigations zao, wakaanza kuchukua ma CCTV, wakaanza kuchukua zile mapepa zimetupwa tupwa, madawa vile zilikuwa zinatupwa, zile bottles ndogo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Alafu ikachukua how long kwanza kuinterrogate mse?
Siko sure, but it must either have been the same same day or the next day.
So
But hao vijana waliitwa, eh.
at what point does huwa na confess, akapatia na history yote ya vile alimdunga like that?
So again, hiyo ni story aliambia makarao peke yake, because again, according to procedure, ni makarao anachukua statement. But from there onwards alikatazwa kabisa to ever talk to anyone to date. However, now, my sister was a friend, is a friend to that gentleman. So huo huongea. So sister yangu out of pain yo uendanga tu anamkalisha na buda, kuliendaje man, su tupigie story man, su come forward useme kuliendaje. Ule chele anasema hivi ndio kulienda, but ukweli ni siwezi come forward officially because nilishaambiwa tu, we biashara yako ishaisha, usijipate unaongea na msee mwingine.
Hiyo saa hosi ndio alimwambia hivyo?
Hosi na ma DCI. Yes.
Hosi, but DCI, so they're supposed to be going to solving the crime if there's a crime.
Yes.
So DCI wenyewe ndio namwambia siongee?
Walimwambia usiongee, hii sasa ni matter yetu, sisi ndio tutadili nayo sasa. So I think they wao wakaenda wakapata findings zao. Tukafanya autopsy a few days later. One of the most bizarre things between the entire process ni sisi ndo tulilipia autopsy. Sisi ndo tulitafuta mpaka huyo msee mwenye alifanyia hiyo biashara. Lakini vile results zilitoka, makarao akakatalia. To date hawakuwaitupea. So si tulikuwa tunauliza wasi, si mtuambie ndio tujue kuliendaje, at least to understand nini imepatikana kwa body ya huyu dem na nini na nini. Makarao alikatalia kabisa. So tukaanza kupush at least kukuwe na at least hiyo inaitwangaje ile initial trial, inquest. Tukapush for an inquest, wakasema ODPP amesema nyinyi hamna kesi. So nyi tumewrap story.
Damn. And kwani uboy alicommit crime?
Yeah.
Was he from like a well-off family? Like why is he that protected? 'Cause it makes no sense.
Chini ya maji nasikia mzae wake ni karao. Na ni karao Pathika, I think.
Oh.
But I think hata sidhani kama ni mzae wake ndio wana protect huyu kijana, ni mwenye hosi. 'Cause mwenye hosi sasa ndio the funny guy. 'Cause huyo naye from again after Sis alipass, kuna story mob zimetembea tembea village. Sisi wa kwanza.
Same procedure.
Different cases tu. Kuna wase wengi hupotea, wanapelekwa hii side ingine Bungoma, wanaambiwa, "Hey, ni aje huyu ashaenda, on to the next."
'Cause kile na try kuunderstand pia ni 'cause and forgive me for going here, but when I look at girls, I always think of sex crimes, yes?
No worries. Yes.
So mnaweza feel kuna sex crime iko inafaa ku happen? Like why sedate someone for a wound? I'm trying to understand that and it makes zero sense to me. And then number two, why start covering up? Alafu number three, if all these cases have happened and it's with girls ama even men, the previous cases imekuwa ni?
General patients too, men, women, kids sometimes even.
Oh, okay. Because it makes sense, like why try to cover up this? This is because if it's a nurse who's blundered, that's the nurse, that's not the hospital.
Yeah.
So that's the nurse that should be held accountable because alido vitu without the hospital's authorization.
Accountable.
So that's why nashindwa kuelewa hizi vitu like
This is my deduction, Mwafreeka. I think the fact that, number one, this hospital is a level 3 hospital. Number one, from the kidogo, back and forth tumekuwa na ma practitioners. Number one, a young nurse who's been there less than 6 months should not have access to some kind of medicine. Number one. The fact that your diazepam, sijui na tramadol, haifai kuwa accessible to such practitioners. That is the first one. Number two, the fact that this young man did not consult a doctor before administering.
Yes.
Wanasema the procedure usually is a doctor has to first of all do the checks, and then from the checks ata prescribe madawa, and then from there sasa anarushia ngori nani nurse aenda afanye hiyo kazi. Huu kijana alienda tu akachukua madawa, alifanya machecks mwenyewe with what authorization? So you see now at some point, in as much as inamwangukia yeye, it still goes back to the main hospital.
Yes.
Yes, I think hiyo sawa, hapo ndio mwenye hospitali anajaribu kusave license yake.
Okay.
Yeah.
'Cause hapa nachekio diazepam, the side effects kuna sedation, fatigue, confusion, anterograde amnesia, hiyo sijui ni gani, depression, ataxia, irritability na disinhibition, yes.
So what does this do to you? Diazepam belongs to a group of medicines called benzodiazepines. It works by increasing the levels of the calming chemical in your brain. Depending on your health condition, this can make you drowsy, relieve anxiety, stop seizures, or relax tense muscles.
Hiyo ni diazepam, eh?
Yeah.
Ah, okay.
So hiyo ingine ilikuwa inaitwa
Hiyo ingine tramadol.
Tramadol.
Yeah.
So 'cause diazepam is the one that started messing her up first.
Yes.
So after he administered the diazepam, ndio he took a 5-minute break ama walk.
Oh, yeah, on call.
Yes.
Yes.
So mshaiambiwa like what could have happened if he stayed, if he was
So apparently when someone now is having those seizures, there has to be an oxygen tank next to the bed, ideally, so that now inaweza msaidia kubreathe as it's inamstabilize. Again, unfortunately, same according to the young man's confession, anasema hospitali haikuwa na tank yote. Yes. So kama kungekuwa na hiyo tank, maybe ingeokoa life ya dem.
Oh, 'cause the fact, yeah, alikuwa na breathing problems.
Ya oxygen. Yes. Hiyo ndio kitu haina, hizo gas cylinders zilikuwa empty.
But sasa hosi haina.
Yes.
So but in such a scenario where you feel like crime kama may happen and DCI is not acting the way DCI is supposed to act, the next course of action inakuwaga ni nani?
Sasa tunaenda, sasa tulijaribu kupush through hapa kwa nini, their main offices, hapa Hill.
Kiambu Road.
Hapa Hill actually.
Makarao ni DCI?
NPC inaitwanga National Police Service.
Oh, okay.
Yes. Because hapo ndio mdosi wao pia yuko. So I think because we did not get any communication, like literally from the DCI. So tukienda kwa wadosi wao hapa National Police, that is when sa ndio nini ya ODPP ikakam, barua ya ODPP, wakasema hamna kesi yoyote.
Hapo na kesi juu ya nini? 'Cause like
They just felt like it was a natural death during a procedure. Yes, which for them they claim that it's you happen, but then for us what you're claiming is it was negligence.
Okay.
Ndio watu die, but at least hapa this particular, in our case, kuna mtu alifanya vitu unprocedurally. That is what we are chasing. And so after that, after some makarao waliosha mikono, now we decided to go the civil way. And so that we started now following up from the KMPDC level, which tumeshawaandikia, bado tunangoja.
So KMPDC, 'cause kile watu wasahau, this happened in 2022 October, yes?
2022, yes. Yes.
So basically saizi itakuwa 3 years. So in 3 years, haufeel ni kama mulianza kuinvolve KMPDC at what point?
KMPDC was last year mid, last year mid 2024.
Kwa nini mlichukua that long?
I think sisi bado tulikuwa najaribu kufollow the criminal way first. So ndio nakwambia makarao pia walitufrustrate for quite a minute. And then from there I think I was the main guy who's really following for the family. Ilifika mahali kanilemea me somewhere around April. So nikadecide kuishut, at least it survive kwanza.
Yeah, najua.
So after nimesettle sasa, ndio nikaanza tena kuifuatilia. So tukaongea na lawyer. Lawyer akaniambia niaje, tuanze na route ya KMPDC kwanza, see if we can get something out of it. That is where now tulianzia somewhere around May, June.
Which month?
May, June thereabouts.
May, June 2024. Right now tuko basically tunafika October.
Yes. Yes.
So this is like a 1 year, close to 1.5 years later.
Yes.
What has happened?
KMPDC after tuliwaongelesha wakatunyamazia pia. And then tukawapiga piga pressure kiasi, wakarespond. And in their response they said wacha to reach out to the hiyo hospitali yenye iko na shida.
Hospital.
Wakaulizia hospitali ni aje, kuna claim fulani from this family, mnajiteteaje? You remember that report, autopsy report yenye makarao walikatalia kabisa? Sasa vile ule chali from that other hospital aliambiwa jitetee, akaattach all the files, even from his own now, akapeana sa report. Sasa hiyo report ndio iliconfirm most of the things ilikuwa na claim, that kuna hiyo madawa zilitumika, the fact that this young man is not a professional, he should not be administered and he should not be prescribing medicine and stuff like that. Na wanaandika hapo ile njaro ya wanajituma, as in you can tell these guys don't know what they are doing. They feel like even what they were doing was right. Yes.
Oh.
So from there, after sa wali provide evidence, KMPDC wakachukua, wakaipitia, wakasema haya, nyinyi mnajiteteaje pia kama familia? What other evidence do you have to counter this So pia si tukienda, pia lawyer wangu pia akachapa ile document nilikutumia, ka 17 page hivi, aka break down kila kitu, akaambia, based on what these guys have provided, for me this is our deduction. Number one, this boy was not qualified to perform. Number two, the hospital was not fully equipped to handle such a whatever. I think kulikuwa na ya tatu, sikumbuki ilikuwa ni gani. But yes, so there are three things that we identified on that whatever, so tukawatumia. And that I remember was, I don't remember, I think somewhere around May this year. Mpaka sahii tunangojea.
Hawaja reply.
Hawaja reply. In fact, lawyer amewatumia mareminders kaa kadhaa akiwauliza kunaendaje, si mtupe majibu, because even the way they asked us, we jibuni malalamishi, kujeni na evidence against hizi report tumepewa. Tumewapea 14 days. Bro, usione vile tu scram, hey, uko na nini pale? Hey, type nini? Tunakaa the whole night tuna type mavitu tuka within 14 days, tukijua hawa wasee kuna venye wanakam kutukomboa. Wololo. Mpaka sahii tunangoja.
'Cause this is the well, so as someone who's anafuatilia justice through KMPDC, why do you think they do this? Like, why are they involved kwa hizi cover ups? Because me, that's how I normally look at it. Like, unakumbuka majuzi nikicover hizo stories za St. Teresa's Kikuyu, and with it I talked about C-sections and how there's the business of C-sections in Kenya.
Yeah, okay. Wanakwambia umelemewa.
Yes, umelemewa, so that because they're going to make extra money with that. But now if you look at a hospital like St. Teresa's, ni watu kadhaa wamekufa and wamekuwa wakikufa since 2019. And don't forget, the non-reported cases are always more than the reported ones.
Definitely.
And this guy loses his license in 2019, but right now he's practicing and even posting YouTube videos. Year 2024 happened, was it last week? Notice it's no longer in the news.
Yes.
That means that hospital right now is operating as usual. This time, this guy is not even losing his license. Kumbuka last time at least. So why do you think aufanyanga vitu kama hizo?
In fact, Mwafrika, before nikujibia swali, unakumbuka pia kuna incident fulani pia ilikuwa inatembea hizo enzi before COVID. Unakumbuka kale kadoki fulani alikuwa inaitwanga Mugo, ule wa Kasa?
Wairimu.
Wairimu.
Ule alikuwa rapist ule.
Alikuwa anaingiza Man. Ule msee alikuwa anapelekwa anastakiwa, lakini kesho yake unampata bado anaendelea biashara na anafanya tu visanga vile vile. So maybe to respond to that, wale wasee pia hufunikana na saa zingine pia ni under their profession, maybe they find ways to explain the situation away from a logical point of view, but at the end of the day, chini ya maji yeye anajua kuna makosa fulani ilifanya. But lastly, especially from our case, allegedly this guy uses a lot of money, and I won't lie to you, he's confessed even to us.
The owner of the hospital.
Yes, we have a couple of two recordings hapa na pale where he actually, watu wanakuambia tu live, huu msee alikanjana tuchwani mahali ndio hii body isifanyiwe vitu fulani, especially ile day ya postmortem, kuna do zilitembea.
Oh, okay.
So kitu sija kumentionia actually, si za kupatikana substance mbili peke yake kwa body yake, zilipatikana tatu. Ya tatu iko na kajina fulani hapa kafanifani. But so there is a Ya tatu ilikuwa ni inaitwa kiasi.
Ya tatu ni gani sasa? Echoes where?
So huu msee kuna venye huu alikanjana hii kitu iwekelewe chini ya maji. Ya tatu inaitwa ceftriaxone. Hizo ndio whatever zilipatikana kwa body yake.
Yeah, ati inaitwa?
Cef, C E F, triazone. Hiyo zone X.
Oh.
So huyo msee mwenye alifanya autopsy alisema alipata body yake imewekwa preservative, which should not be the case before an autopsy is done. And it's actually written in the report that the body should not have been exposed to any preservatives before. So it was very intentional for them to try and clear any other medication within the system. But unfortunately ilipatikana. Bro, vitu ni mingi. When the autopsy ilifanywa, unajua hizi samples zilipelekwa Kisumu, eh? Zilipelekwa Kisumu na hiyo story ya mafuta, Murkomen akisema karaa kuitisha mafuta, apparently iliitishwa. Ule chali alisupply, alisimamia makarao akapeleka hizo stuff from Bungoma to Kisumu.
Kisumu nayo ndo zilikawia pia sana zile samples. We found a way to find someone within the DCI, someone who can disclose what is happening, because tulifuatilia story sana. Akatuambia hiyo, apparently hii kesi yenu, hizi samples tulitafuta, tulifanya haitupei kitu tunataka. So ilibidi iletwe Nairobi, waka expose to some extra technology, ndio wakapata the third whatever, ndio zikarudishwa sasa huko hivyo. So kuna magame zilichezwa katikati mob sana.
'Cause unajua kitu moja inashtua ni history yako ya stori za mafuta. I always tell people stories ya brother yangu. So there's my brother who I lost in saizi ni two and a half, saizi ni 3.5 years, yes, because ilikuwa ni March 2022.
Three and a half, yeah.
And with him, what happened was the same thing. So he's hit by a car. He's taken to moja hizo hospitals country, I think niyo Paponditi something, whatever hospital. Akikuwa hapo, they discover that they can't treat this, so ananeed kupelekwa Russia, unajua ile Nyanza General.
Yes.
And in the process, this is what I hear happened, and it's one of those horrifying stories. So yuko hapa writhing in pain, and ambulance ikakuja. So the ambulance is supposed to take him to hosi. The first thing they say is, "We do not, hatuna pesa ya mafuta, so lazima mweke mafuta." So pesa ya mafuta wakapewa. Then the next thing wakasema, "Sawa, but the distance from hapa to Kisumu hatuwezi enda bila lunch, so wacheni tukakule lunch."
Wow.
And in the process ndio like one of the nurses who was there on the ground akasema, "Sawa, nyika mnaenda lunch, basi wacha nimweke hiyo saline drip." So si akaekewa saline drip. So vile aliwekewa hivo, remember them, they're still having their lunch. They're not dinner. It was dinner, it was in the evening. They're having their dinner and they're not in a rush. Eventually wakamaliza dinner, wakasema, "Sasa wacha sasa tuende." So now the car starts moving, and as the car moves, remember the saline drip alianza kuwekewa at what point? Wakikula lunch, wakikula dinner.
Yes.
Iliisha katikati, and it was the only thing keeping him alive. So as soon as iliisha, akadedi.
Wako on transit by that time.
Yes, wako on transit. Alafu by the time wanafika, so one of the most horrifying things that you hear about death is like someone knows that it's going to happen. So nasikia like some of my brother's final words were, "Nirudisheni to home." Nacheki.
Yeah.
And he ended up passing away. And when I hear this sequence of events where I hear they had time but they decided they are going for dinner, achiki, so you're there thinking like, just save the life and then ask for dinner.
Fast.
Tutakununulia, we will buy you the dinner that you want, but let's deal with what we are dealing with right now. So when you're telling me about his stories at transport, I know this is the Kenyan way. And when people like akina Murkomen make jokes about it, it's messed up, because why are you making jokes about things you should never make jokes about? And it shows you how the whole system is so rotten that whether it's an autopsy, whether it's saving a life, whether it's what, they all want transport, they all want lunch, they all want dinner, and it's really messed up. So he's a journeyman on my rant, but nimeangalia similarity, nikaona.
Thanks, man. Hey, ni poa. Speaking of which, I think hata umenikumbusha story tena ingine. Was it about the beginning of this year? There's a story that was on the news, I remember on Citizen, about some guy who had been gang raped in Central. And then umse alipatikana ametupwa kwa mtaro mahali, sikumbuki the details, but vile alipelekwa hosi, hosi wakasema nendeni mchukue abstract kwanza kwa karao. But kwa sababu msee hawezi tembea, sister yake akakimbia kwa karao akasema nipeni abstract, boys wangu amelemewa hii side. Wakamwambia nenda umlete tumuassess kwanza. Lakini sisi anasema ule msee amelemewa anadai, nipeni tu at least ndio ashughulikiwe hospitali. Kuenda hospitali hivi, pata boys alishago.
Damn. Yuni ili happen wapi?
Na karao it happened somewhere in Central. It was on the news somewhere. Yeah.
Oh.
Nakumbuka nikiwatch hiyo story. It was very so hizo ma stories za the procedure and makarao and hospitali. Sometimes life, tuangalie life kwanza, I guess.
Yes, which we don't care about in this country, and we always pretend that we are this Holy people wasana kupatia hizi ujinga za sijui as a Christian, I'm this, as I'm there like, no, if what's written under Christianity and what you're doing, these are not the same things.
You know? Clearly. Yeah. Very different things.
Yes, you hide behind that and it's a certain level of hypocrisy. So wacha to go back. So tuko tumefika kwa hiyo level ya the autopsy needing to come to Nairobi.
Yes. Yes.
So ikikuja Nairobi, why are they able to find the third substance if they are just trying to cover up? Why?
So kuna, I think of the three substances, there's one specific one that had been used on her body to try and clear the first two.
Oh, okay.
Yes, it was supposed to dilute. But then saile walikuwa wanafanya hizo ma checks na nini na nini Kisumu, hazikuwa zinahesabu, zinaonekana poa. Hii ya tatu ni gani? So ndio samples zikaletwa Nairobi. So vile walicheki government, I think zinaitwanga government chemist or something. Vile walicheck ndio wakapata sa majibu, ndio wakarudisha. Na ni after nisi ndio tumepiga pressure, haikuchukua hata wiki moja.
Oh. So unaweza pata maybe that's the sort of substance that works when someone is still alive. Unajuaga hivyo?
Yeah.
Like the way your body is going to react to a certain drug ukiwa alive na ukiwa dead ni different, because hakuna blood flow, hakuna what. So maybe that's the reason why it was not able to do what they expected it to do.
Yeah, clearly.
But it just shows you that level of cover up. You're still trying to cover up. So what happens after sasa mko na hii information? What was the next thing?
So hii information yetu now that are we at the KMPDC level?
Yes.
Yes. So again, I think hapo ndio tumekwamia. So hadi sahi we are still waiting. We are still waiting for at least KMPDC to tell us, because definitely after kila mtu ametoa nini yake, wanafaa ku make judgment. I think they're supposed to go to a board wa decide kama kuna negligence, and then now part of our recommendation was, first of all, they suspend any operations through any of their hospitals until an investigation is done. So I think in my own deduction, bro, mi nafeel so amerealize kameumana hapa, na wakaambia tu ule chali live hapa buda hapo uko pabaya, wa Dawameds anaitwa Mutinda, ameambiwa tu hapa kameumana, kunaendaje?
Wamsa Dawameds.
Na vile nimekwambia, allegedly ule kijana ucheza poa sana mfu, so maybe amenyamazisha watu, wakihope that maybe tutanyamazia hii story, cause pia tume sucheza slow. I think hata kuna mtu ameniuliza juzi, mbona mnapelekanga hii kitu polepole? Ni kwa sababu pia inachosha. Kuna venye inaweza kunyonya psyche kabisa.
Najua. When you're looking for justice and you can clearly see that no one else is looking for justice.
Yeah. Ni wewe peke yako unakimbia, watu walisha move on.
Because history ya KMPDC, I always wonder, like, how would we do it? Because nachiki vile makarao IPOA was supposed to be the equivalent of what tukiwachiki movies tunaonaga internal affairs.
Yes.
And no one wants internal affairs in their business, najua? Because wanakujaga, they know how to look for shida.
Yes.
So I always wonder, like, what can we do to get a KMPDC that actually does what it's supposed to do? Because the first thing that it would do, it would just bring a lot of value to the medical profession, because it would weed out all these funny characters.
Yeah.
But now we are left in a situation whereby I always feel like KMPDC is so focused on protecting rogue doctors than the patients.
Than the patients. Yes.
And that's why saizi I think St. Teresa's is back to business. It's not made any headline. Alafu pia sisi kama media, I think we also play a role in that. The fact that one minute tutafuatilia, the next minute, because I feel like saizi mainstream media nafaa kuwasha enda karibu na St. Teresa's to see, is it business as usual? And then tell us, you know what, it's business as usual. And that's maybe through that shame, KMPDC will do something. And then this time tuangalie, like, how long is it going to take before this guy, and it was, whoa, alikuwa ni Dr. Moses Mwaura, I think, is back to doing business tena.
Yes.
Because kwao it's just a business, they don't care.
It's a business, man. Business of life. Hata nilikuwa natafuta hapa, kuna ma recommendation tulikuwa tumetumia KMPDC. There's a document I sent you, I think, of what recommendations we had asked them.
Yes.
Either they respond immediately, failure to which, then kuna some other avenues we'll go through. And one of them is just to make sure that their disciplinary policies zimefirmiwa up, and not just firming up, but make sure that wana follow up on any cases that is in their in tray.
Yes.
Yeah.
So what would you classify as justice? Come to story ya sister yako.
Again, vitu zo happen.
Sisi sijui kama ni dere, but ukiingia kwa barabara hakuna mtu amkanga anasema acha nikagonge mtu. Stuff happens on the road. I think what we are simply saying is own up and then tujue vile tunaenda kusort. First of all, kama ilikuwa ni kwa bahati mbaya, own up, then we can find of ways of compensation. That is the first one. But kama ni ukweli now, from the information that we already have that it was medical negligence, where now it's either supposed to be a criminal case or maybe kama ni itafuatiliwa huko mbele inaweza kuwa manslaughter, then at least mtu akuwe accountable for it. As a family, I think tutajua justice ime happen. But what we are looking at right now is if there is no one who's taking accountability, no hospital is being shut down, then in those 3 years, how many people are still going through the same same thing? Na wengine hata walikosa kufuatilia vile si tunafuatilia. Exactly, because one of the other things tulikuwa tunaambiwanga huko after hiyo kitu ili kisanga ili happen ni at least nyi mko na nguvu ya kufuatilia. Zile kesi zingine allegedly zili happen huko hivyo, watu walichokea kwa njia. Awali nao watu wakasema vile ulisema labda ni witchcraft. Mwingine anasema, "Ah, ni mguu, ah, huyu aliendewa." But labda kuna msee alifanya tu negligence pale and no one followed up na ikaendanga hivyo. So sisi at least ndio tuko na hiyo nguvu na tuko na resources za kufuatilia.
Because I can try and imagine. Can you try and imagine a serial killer nurse or doctor in Kenya and how much they can get away with?
Dexter.
Yes, they can get away with so much.
Yes.
Because unaangaliaga even the chain of evidence vile waga inahandliwa, where I can just show up with a body. And people never see how scary that is, that you can just show up with a body in a different hospital and the hospital is going to take the body, basically no questions asked, and just take it to the mortuary just because they have a mortuary. Na saa hiyo, yes, yeah, so saa hiyo tunabaki tumeget the government pathologist, and I don't think even the government pathologist looks at all bodies.
Na kwa mochari unajua pia ni biz.
You angalia tu specific one. So if this is not highlighted to him that hii mwili ililetwa hata nini, and then a criminal can just keep getting away with crime. So ule boy alikuwa administer hizi drugs to your sister.
Yeah.
Is he still a nurse?
He's still a nurse, but in a different hospital, slightly bigger. He actually got hired in a new hospital within 2 months of the kisanga.
Oh, pale alichujagwa.
Hakuchuja, alijitoa. I think huu kijana ukibonga na yeye, again, hiyo story ya dere, huu kijana hakunuia kuhurt dem. Because walikuwa maboys pia, walikuwa mabeshte. Yeye anasema ilikuwa ni bahati mbaya, ndio kalislip. So for him, I think alilemewa kukaa kwa hiyo hosi na hiyo surrounding na hiyo story ya vile amekaziwa kubonga. Hata alitaka kama mazishi, alikaa mingi mazishi, akaambiwa jitoe, usiingie huko hivyo. Alitaka kukuona tu vile best yake anazikwa na nini, akaambiwa usikanyage huko. So amekaziwa kabisa kuinteract.
Na nyi wenyewe mngemtaka hapo kweli at that moment?
Obviously hiyo time kalikuwa kamenuka, obvious hatungemwallow. But kile mother usemanga mpaka saa hii, mother usemanga maybe ni accident ili happen, maybe boys alikuwa anatry kusaidia ule dem, but I wish kijana akuja akae na mimi aniambie, "Mam, hivi ndio kulienda, ilikuwa ni bahati mbaya." Mam angekuwa na a different way of handling the case. Who knows, maybe angemsamea na aseme, "Wase tunawe ni story, tuachane nayo, ilikuwa ni watu walikuwa na try vitu ikakataa." But the fact that wase wanacheza kalongolongo nayo, hapo ndio ngori iko.
Yeah, that's why it looks like there's a cover up and there's something deeper. You see, like way me, my mind went into crime because otherwise nashindwa, why cover it up?
Yes.
If it's an accident, it happened. Life is that way. Nacheki kuna hii image, ulicheki image imekuwa ikigo round hii wiki ya ule boy aliangukiwa na kitrela.
Kitrela. Yeah.
Although kuna wase wanasema ati aligonga kutoka nyuma. Does not look like that.
Kuna ka different, sio kuigonga, ilimwangukia kando.
Kuziliangukia kando na niko ni kama he was facing this other side, but it just shows you the randomness of life.
Yes.
Life is that random, where just because you're healthy does not mean you'll see tomorrow, sindio?
Yeah.
And with that, hatuwezi na understand the element of an accident. I think where I always get pissed off is when I look at kitu kama KMPDC. Saizi unaniambia 1.5 years later, 1.5 years later, what sort of investigations are you doing? This is such a small case.
Na uko na makaratasi, ukipewa mtu wetu wa kawaida akipitia hizo mapepa hivi anasema, "Ah, hapa hapa kuna kesi."
Because you can try and imagine how many cases go unreported za doctor negligence hapa Kenya. They are much, much more than the ones that get reported. So I'm sure hizi maofisi za KMPDC ukienda, there's a time they're just chilling, just taking tea, Hii time una take tea should be the time that, and this is the reason why I feel like any government funded offices should not have free tea. Inafaa kuwa ni kitu unatumia pesa yako. People would spend
Ikuume uone acha si eh.
more time ikikuwa like ile nikitaka chai lazima ni buy, you'll spend more time working than thinking about tea.
True.
Nacheki?
Yeah.
So because why try to cover up? That's the one thing that I sit down and I'm trying to understand, that kwani tunatry ku cover up saizi? Sasa vile nasema St. Teresa's, I think it's open kabisa. There's nothing. Ukienda utafute news, there's nothing about it. So
Imenyamazishwa kabisa.
Yeah, so ilikuwa, I think nilicheki, hospital closed in 2019, now accused of botched C-section, KMPDC report respond. So wacha tucheki what KMPDC are saying. And I think that hawata, there's nothing they are going to do about it. Yeah. So inasema the postmortem ilionyesha nini? Okay, during the autopsy briefing, pathologists confirmed that so nimsay the guy who wife wake alidedi wasema, during the autopsy briefing, the pathologist confirmed that my wife had no chance of survival due to uncontrollable internal bleeding. It was like she was leaking. The family account mirrors an incident from May 2019 that led to the closure of St. Teresa's Maternity and Nursing Home. Following a public outcry over patient mishandling, Kenya, whatever KMPDC, in a joint inspection with other bodies, found glaring gaps at the facility. So if you found glaring gaps and in 2019 you'd already closed it, what's happening? What are you doing this time?
Hapa katikati.
Yes.
Yeah.
What are you doing this time? Alafu ikakuwa ni a spot check at the website shows that the hospital is licensed to operate this. The check also reveals that Dr. Mwaura is a general surgeon. This Dr. Mwaura guy is the guy they'd taken his license 2 years before. Unacheki? So what is going on? And this is the reason why mwaga niko mad at KMPDC, because I feel like sisi si unafanyaga usanii, na kwa hii usanii yetu, if there was a podcaster doing bullshit, we'd be out there trying to get this podcaster out from the game 'cause anatuharibia jina.
Anawaribia jina.
But hawa, I don't know what happens. Like, how much does this okay, so ilikuwa nini? I think awase wenyewe, what are they called, St. Teresa's, walikuwa wanasema, "We wish to clarify that there was no instance of medical negligence. Our staff acted quickly and in accordance with professional standards to provide the best possible care under the circumstances. St. Teresa has already initiated a comprehensive review of this case to further strengthen our emergency preparedness. We are fully committed to working closely with Kenyatta National Hospital and the patient's family to provide necessary support, information, and follow-up." But my issue is, in 2019, you are saying the same thing. In 2025, mna do the same thing. That means you're not learning. And if that's the best that you can do, it means you're not qualified to do, because you can't keep having the same same circumstances. And that's what sasa ndo nashindwa. Like, na wewe, mtu kama wewe, vile ulicheki nikicover hii story, what made you feel like una need ku bring up, kufanya watu wakumbuke sister yako?
I think ni vile history sistangu ilienda chini ya maji immediately alipass. Even myself being a media practitioner, si could take advantage of my position within the space, creative space, kupiga debe, kupiga kelele about this entire thing. So when I saw you addressing it, and then nikaanza kushikanisha ile ya Central, nikashikanisha Mugo, then I was like, you know what, something has to be said about this thing. At least if we keep talking about it, then something must be done about it. Otherwise tukinyamaza, then sisi wote tuko complicit in the entire thing. Yes. At least wapigwe tu pressure kidogo, wa tighten their nuts kidogo. Yeah.
'Cause kitu funny ni ya tukiangalia hii hospital St. Teresa's, sinonga ilikuwa closed in 2019 na license revoked. So right now the huo KMPDC chairman, eh? Ama I think is he the chairman?
Anakuanga mvocal huyo.
Yeah, CEO.
Is a CEO, yeah.
Dr. David Kariuki aliulizwa akasema, "When closing a facility, we may close it either temporarily or permanently. We may even close sections of a hospital. I think this closure was temporary, meaning that conditions were given. Once these conditions are met, the hospital can reopen and the doctor can resume their practice." Nacheki.
Yeah.
However, he said he could not comment on the specific conditions placed on the hospital and Dr. Mwaura. He was out of the office and would need to access the hospital files to retrieve them. This is how I'd look at it. How many hospitals are in Kenya?
Ni kibao.
Tens of thousands.
Yes.
If one hospital is making headlines every year, ama every whatever years, yes, for the same same thing, and you're telling me conditions were met, and that's the reason why watu kama sisi wanasema like KMPDC is useless.
Out of the tens of thousands.
Yeah, it's useless because
Na St. Teresa's ni level gani?
I think ni level 3, I think.
Level 3 is same, eh?
Yes, I think it's level 3, but it just shows you it's just about doctors protecting themselves. Ni kama vile US inasemekanaga makarao, the boys in blue. So the boys in blue always protect themselves, and it's never about the bigger picture, and the bigger picture is protecting innocent lives.
Yes. Yes. Code Blue. Yeah.
So hiyo ndio kitu ina happen na nini. Okay, so the last time we communicate na au KMPDC is when?
I think that was about 3 months ago. That should be
Hiyo ndo mliambia like react na wakalenga tu.
na hiyo ni mara ya pili waliambiwa, "Hey, ni aje wase tuliwauliza last time, mmenyamaza, kunaendaje? Simujibu," which again they've not responded to this day. So at some point I was because that was my lawyer, ndiye alikuwa anajaribu, the Nabutol Advocates, alikuwa anaongelesha, but if they're not coming through, mi nikadecide labda I can take matters in my own hands. Pia mi niwaandikie niwaambie ni aje, ongeeni ama, lakini sa I think pia lawyer yangu pia kuna venye ni temper hiyo, niambie, "Bro, chunga hiyo mdomo yako pia."
Yes.
So muenda pole pole, so mu prefer kumwachia ya bebeo responsibility because he's pretty good at it. Yeah.
And unakumbuka nikireact, when I was reacting to this, I talked about the fact that we need to look at ourselves as a society, and the fact that in Kenya, I always say it's cool to criticize politicians and be like, look at them, they have no morals, they have no nothing, they have no nothing. But I always say we also need to look inward and look at ourselves as a society, and this society that even when maybe we make an honest mistake, we decide to start covering up.
Inward.
Like, we never look at honesty as an option. Wewe unaichukuaje? Do you feel like it's also a societal problem where we can blame, because KMPDC ama doctors are people we can see, and we can see whatever they do. We can see the actions of the police, but you see the other people out here committing crimes whose actions we can never see. Understand? Like kuna right now as we talk, there's someone maybe somewhere committing a crime, but since the crime is not, unajua crime ya doctor tunaiona 'cause ni death, crime ya karao pia tunaweza 'cause ni death, but kuna other crimes that zikicompound with time they become very, yes.
Yeah. Yeah. Egregious.
So unafeel nini as a society? Is it a societal problem ama it's just me who thinks?
I think Buda umeisema tu, it's society inafaa kuamka in the sense that tunafaa kurudi bado kwa ile community kind of looking inwards where we say, "I am responsible for you and for your well-being. Should you not be doing well, pia mi nafaa kujiuliza maswali mob sana ili hali we ni neighbor." I think society yetu imefika mahali tumekuwa segmented sana, where unaweza kuwa unaishi hapo kwa hii keja, lakini like literally 5 meters away from you kuna neighbor hapo na amedai huko ndani na hata umjuli hali. So I think we need to come to a place where we tuanze tu kujaliana, kujuliana hali, kujali nani anaendelea vipi. And then now when it comes to the bit of honesty, say the truth and inaitwangaje, the truth will set you free. Tumecover vitu mob sana, na the more unadanganya kitu moja, utadanganya ya pili kucover ya kwanza.
Yes.
Na ukifika ya tano, bro, sasa umekuwa insensitized, desensitized kabisa. And that's what our society has become of late. And that's why macover up ziko kila mahali, unaacha wasee wameumia wengi huku nje, but haujali, you just move on. Yeah.
Alafu before your sister's your demise, did you know that hii story, like your diazepam for example na tramadol, yes? Inasemekanaga that after they administered there has to be continuous monitoring. Ulikuwa najua hivyo? 'Cause me, najua mi before wewe, I didn't know that.
Before I pass.
You're the one who's made me realize that. So ulikuwa najua such stuff?
No. In fact saizi naweza jaribu nianze kusomea udaktari after hii story, 'cause nimejua vitu mob sana ndio nimefuatilia. So I didn't know much about it before that, but after that ndio vile tumekuwa tukifuatilia fuatilia, nikaanza kulearn some of these things, even some of these terminologies.
Okay.
Yeah.
Alafu pia another thing, of course, sister yako amededi, inasemekana if there was an oxygen tank angekuwa saved.
Do you think that if I was to ask you, how many hospitals in Kenya do you think have such, like they are fully prepared for emergencies?
I don't think many. I don't think many, unless labda ni level 4 kwenda mbele, maybe ndio wanashughulikia. But hizi za mashinani, za mtaani hizi, I think some of them are very negligible on very many things. Na ni ile tu labda hizi ngori haziwapatangi, na kazi nawapatanga wanafunikianga. But I think very many of them wanafanyanga vitu kienyeji tu. And that is why sometimes unaweza pata huko hata doki hafuati procedure in terms of even administering of the meds na vitu kama hizo. So I think kwao ni kabiashara tu ya hapa na pale. Yeah.
Alafu of course I think one of the things we always forget about is the emotional impact of such a tragedy, where one minute you have someone who's alive, the next minute they're dead. And they're not only dead, they're dead because of avoidable circumstances. And now as you try to get justice for them, the system frustrates you. And it's like the system is reminding you this person who died was worthless, sindio? So your emotional nini imekuaje? 'Cause unasema like your mom just wants closure. So imewa affectaje hii story?
Ile kitu imetutake on a ride, man. Mi madhangu alikuwa ni msee mchangamfu sana. Of late mamangu amelose color kabisa. Mzae, I think sis alikuwa best friend yake.
Oh.
Walikuwa maboys. Yeye na mzae walikuwa maboys kabisa. The funny thing, mzae hiyo time alilose sis, 8 months before alikuwa amelose brother yake mdogo. And then one year later mzae yangu akalose the big brother. So within a month, about 16 months, mzae yangu alilose watu watatu. Si understanding ule mzee uoperate aje, 'cause sijaimwona akilia. Yeye husema tu, "Ah, ni life." But chini ya maji najua mzee anaumia sana. Mother, vile nimekwambia, amelose nini kabisa, color kabisa. Hiyo kitu mshtua shtua throughout. Mimi mwenyewe, I think being the big brother, hii kitu yote ikiwa burdened on me, I think mara kadhaa nimeenda OC, madoki wananiambia tu, "Bro, hii blood pressure yako haiko poa." And sometimes mujuanga niyo story ya sis. I'm a workaholic, so mujidanganya tu na hiyo ati ni job ndio inanilemea. But truth to be told, sometimes hii kitu nipeleka mbio sana. Silali, but pia saa zingine unajificha tu behind job, at least uonekane ni kama you are keeping your mind away from it. So as a family, psychologically, mentally, it's really taking a toll. For me also, just lastly, is the fact that I've always grown up knowing that justice, for as long as you follow it in the right way, following procedure, then it always comes. I've been very disappointed in all our systems. And I've been disappointed in how the police handled the case. I've been disappointed in how the KMPDC is handling the whole issue. And even the guy mwenye hospitali, I wish, yeah, in the business of life and death, I wish he would know the mandate that he has been placed on his, before him. But yet wanaibeba tu hivi hivi. So for me, I think imefika mahali nimelose psych sana na very many systems. Yeah.
What about the financial toll? Because for you to pursue justice, you need money.
Yeah, exactly.
Because I've heard you talking about lawyers. And yeah, I'm assuming lazima mkuwe mnatumia do kwa hii story.
Definitely tunatumia do sana. Yes, but the good thing is my lawyer is a good friend as well. So saa zingine pia nawambianga, sio lazima for now, wacha mi nikimbize tu. But once in a while, yes, hutoboka kiasi, at least just to make sure that pia ana run office yake. Sile mabarua zinakimbizwa pale KMPDC, barua inakimbizwa pale Bungoma, barua ikimbizwa pale kwa National Police.
Oh, plus ulisema nyinyi ndo mlilipia autopsy, eh?
Lazima ufacilitate.
So like autopsy ilicost pesa ngapi?
Autopsy pia ndio tulilipia. Ilitucost shilingi 10. 20K, tulilipa 10 10. Yes.
Oh, okay. 10 10, nani na nani?
Yeah. No, tulilipa 10 ya ndio before aanze.
Oh.
Then akishamaliza tukatuma 10. And the funniest thing ni uchali, hata kwa ile nini alitumia KMPDC, ile report, alisema yeye ndo alilipa. You know, that's hiyo madharau ndio mu kasirika na ule chali.
Huyu ni chali mgani?
Huu mwenye OC.
Oh.
Anasema, "Ah, wale ile familia ikwenda, in fact wananiongeleshaje na mi ndo nilipa mpaka autopsy, mimi ndo nilisimamia mazishi." And I'm like, "Dude, where? Ulisimamia mazishi wapi? Autopsy mi mpaka mi ndo niko na M-Pesa message nikilipa nani, pathologist." Even worse, unajua mwanaume pia, bro, ukithreateniwa Pia saa zingine umsa alikuja akasema, "Oh, ambia huyo kijana wako yule Nairobi anakimbiza kimbizana hii kesi, achana nayo, eh. Unajua tuko na namna, naweza nitafuta namna kesi ipatikane ya kwamba alirape one of the girls and work now." Mwanaume pia ukirushiwa ngori maneno kama hiyo, you are like, "Oh, so ni man to man, right?
Oh.
So wacha basi nifuatilie kesi sana nguvu zangu zote." So hiyo kiburi, I wish he would handle it in a better way. I wish anyenyekee tu akuja aseme, "Familia, kalienda hivi, mnatakaje?" Lakini ile kucombat mpaka inafika mahali na antagonistic, then bro, yeah.
Alafu unafeel nini juu ya sisi as a society? Naenda kuirelate with something very different, yes. Majuzi, last week, kuna vile kina Donald Trump wamefanya mse fulani twa Jimmy Kimmel akatolewa on air. And then people protested, wase wakaenda mbele yo like Disney offices, ABC offices. Nani, Kimmel akakuwa like reinstated, yes. What do you feel of us as communities? Like right now, if I go to Sirisia, will I find Dawameds working like business as usual? Like, has it even been affected?
No, watu bado wanaenda tu.
You see, hiyo pia ni mistake yetu, because it shows us that we don't value ourselves.
Exactly.
Because if I'm going to a facility that was negligent, if I'm going to St. Teresa's, it means, you understand, like hafu
Umeambiwa pale kuna shimo, unapita tu bado.
Because I think kunakuwaga na hii kitu humans go through inaitagwa, I think it's a survival tactic evolutionarily, ile like it can never happen to me. So a pregnant woman will go to St. Teresa's after kusikia hizi kesi zote za other pregnant women, and it's time for a C-section, and they'll just be like, "Okay, let me have the C-section," because they'll be like, "It can never happen to me." And you see, it's a very interesting phenomenon because it can happen to you. So and uko Sirisia, do they understand why you're still pursuing the case? Like ocha auelewa kwa nini bado mnafuatilia hii kesi?
Wanaelewa. I think tumekuwa laughing stock kinjaro mtaani. Wase wanaulizanga, "Wase, kesi yenu ilikuwa black and white, inakuwaje bado hamjafika to the bottom of this case?" So I think hiyo ndio, so people understand, they know that we deserve justice. It's just that pia sisi nayo pia tu, I think imetulemea tu sana. We are like, "You know what, wacha tuende tu nayo pole pole," but eventually, maybe, hopefully, it will come to pass. So I think part of it is just hiyo kupiga tu kelele, just make sure that it goes out there and people know about it. Yeah.
Alafu nini, familia zingine zile haziripotigi after nyinyi, unafeelaje? 'Cause I'm sure the other families maybe at your Dawameds, other families at St. Teresa's ya Kikuyu that feel like, and those, we are just using those two facilities, I'm sure the examples are a million.
Yes.
I'm sure, of course, public hospitals akina Kenyatta kuna negligence and people never speak up. Unafeelaje? What's the need for speaking up and how important is it and why should we always encourage people to speak up?
One of the things nimekuwa nikiconsult na wakili for quite a minute ni, should this one go through, then siwezi mind kukuwa one of the people who can, using my resources as a media personality, how can I use it now to go pale kwa ground tuanze kuuliza nani mwingine amepitia hii ngori? Can we have a class action kind of lawsuit where we can actually say nani alikuwa anaogopa, either aliogopa ama alilemewa na story ya do? Tunaweza tafuta namna, then tuone kaa tunaweza shikana na watu wa civil nini, watu wa inaitwa social justice, tuone kaa tunaweza raise awareness around this whole thing so that we can save other lives, yes, and get justice to anyone who felt like they did not have an opportunity to air their views and their voice. Yeah.
Okay. Alafu nini tena? So of course nilikuwa nacheki kwa stori zenyu mko mna, when you're fighting this case, one of the requests mko nazo ni hiyo hosi ifungwe ama like
Kama inaweza fungwa, yes, because again it's still operational, man. And like I say, if no one addresses it, kuna mtu mwingine sasa hivi tunaongea hivi, labda kuna msee kwa ratili anaenda, ako kwa conveyor belt.
Still business as usual.
So we need to have it closed first of all so that they can answer to all these whatever allegations. And then after that, maybe if they comply, where now they can say according to KMPDC, KMPDC job yao ni kumake sure kwamba there is adherence to policies in terms of training, in terms of equipment and how they do their operations. So if they can assure the KMPDC that now they have an oxygen mask, I mean an oxygen tank That is fully every time iko na oxygen, that they always have a doctor on call within the same same hospital before anyone administers any medication. At least if they get that through, then at least tutajua kwamba at least imefuatilia maadili ya vile vitu zinafaa kuenda.
Okay.
Yeah.
Na pia another thing mnadai ni criminal prosecution of who?
Exactly.
The nurse peke yake ama the nurse plus the owner? Like, if the criminal responsibility hapo nafikiria ni nani?
Criminal definitely ni the nurse mwenye administer, but then civil, it goes back to the entire hospital. Yes.
Okay. So feel kama hiyo the cover up ni criminal?
I think it is, but sasa hiyo ina feel ni kama ni route mrefu sana.
Yeah, na understand.
Utaanza kuambiwa he who alleges need to provide evidence. Sasa kabla tuanze kuokota okota hizi vitu zote tena. Yeah. But the one that is very clear, black and white, is the fact that huyu kijana ndio alifanyiwa kisanga.
So but KMPDC, au ndio mnataka wafanya hiyo like a full audit of protocols ama?
Exactly. Once they do the full audit of the protocols, at least let them acknowledge that indeed, based on our memats, this hospital yenyewe ililemewa mahali fulani in terms of how they do their business. And then from there we can know how to go forth, because again, it's them, the best they can do is just discipline the hospital, but they cannot follow up on criminal matters. Yes.
Okay. Alafu majuu kuna kuwaga na hizi vitu zile sucheki kama the Amber Alert. So Amber Alert ilikuwa kuna mtu anaitwa Amber alibaki amepotea, alafu ndio apatikane. Ikakam hivyo. And nowadays if you say yo Amber Alert, everyone knows what it means. It does not mean the specific person, but it means we are looking for unacheki, same situation is happening.
The same same situation is happening.
So na hii situation ya Dinah, what you do want to happen so that watu, not just necessarily to think about your sister, but for such situations ikihappen, kukuage kuna there is a certain level of events that should happen if unajua emergency ka ime happen where a nurse administers the wrong medicine, ama is it one of those where we are like, ah, since we are Kenya and this has happened, there is no precautions we are supposed to take to make sure that this never happens again?
I think tunafaa kuwa nayo. In fact, if anything, if they can be a way the general public can easily work with KMPDC and even doctors and police. So there's always collaboration between all these parties, all these stakeholders. Because at the end of the day, common mwananchi ndio anaumia. Imagine sio hosi inaumia, sio polisi anaumia, sio KMPDC inaumia. So we need to find a way as a common mwananchi to find that language between all these parties, so that should we find noma kayo may happen, we can always use the Amber Alert to let them know that kuna kisange may happen na tunajua na tunataka action, and let it be loud, loud enough for actually some action to be taken, not from the ground level to a place where even the president himself can make a declaration around such a matter. Yes.
Okay. And so message to KMPDC right now, kaa kuna msee moja anaiwatch, kuzungumza pata kuna msee wa Kigeo ofisi na iko nini na amejam na mimi sana kuzungumsemaga it's one of the most useless offices right next to IPOA. I think even more useless than IPOA. Why? Because IPOA majuzi kuna best yangu who sued the police because waliingia kwa studio yake, home studio, wakamuuliza kaa iko na license. Kia ujinga ni animator. And they ended up taking his equipment, went with it, blah blah blah. So he took them to court. Best yangu aka crazy, man, didn't even get a lawyer, fought the case alone and ended up winning. So aliwin. They're supposed to pay him, I think, 1.3 million. So hapo ndio kizungumkuti inakam. I don't know if they'll pay him, but I don't think so. I'm really proud of, I'm proud of him and also the steps that he took, and also for IPOA to have actually reprimanded their own police officers.
The step that he took.
You see, now I have situations where IPOA has done something. It come to IPOA protecting DIG Lagat, I kind of understand, because we live in a country where a few people are above the law. So the president's friends have to be above the law. But with KMPDC, I don't think I can see any example, because people will be like, what about Mugo Wairimu? Mugo Wairimu was not even a registered doctor, so he was a criminal. So for them to get rid of him meant nothing to them. But they really protect doctors who are licensed and they can go rogue. So yes, a message to KMPDC.
I think KMPDC, for me, my message would be You have a very serious responsibility, a responsibility that is tied to humanity, a responsibility that is tied to life and death itself. And that responsibility is to regulate the people who are in the business of life and death. If you do not do your job, then that means very many people every day are losing their lives. And not just those that are losing their lives, but even those people that are close to them, their families. Sometimes utasikia msee alijiwekelea, msee aliji off, you know. Nasikia napenda vile unaisema aliji, there's the word you can't use on YouTube, right? So
Alijiana live.
alijiana live, and you realize there are some people who, the family members who are actually taking it, mental health is taking a toll on them. But people don't go through the background to understand why. Utakamu realize huu ni msee labda kumbe ni anapitia situation yangu. Amebeba tu mzigo, amenyamazia tu, ni ile azisema ama akisema hapati any justice. Kidogo kidogo nasikia msee alijiana live. So it's a responsibility that KMPDC has, and I think they just need to do their work and ensure that they're saving lives and saving people who are already alive still, and they are going through some heavy stuff.
Okay.
Maybe in finishing, another thing maybe I've been thinking about is my stories zinakuanga mob man kwa news. Ule mzae mwenye mtoi wake alikatwakatwanga pale Mirema, sijui mzae mpaka saa hiyo filangaje, because ule mtoi alikuwa na mzae na alikuwa na mother. If that case had never
Yo unaweza patia watu story.
context, kuna dem fulani alipatikananga sijui kwa ilikuwa ni Airbnb. Hiyo time kulikuwa na femicide zilikuwa zinafuatana back to back last year, I think the beginning of last year, and kuna dem alipatikana sijui kwa dustbin ametupanishwa, maviungo zimekatanishwa.
Yes, nakumbuka. Yes.
Sometimes I sit back and I'm like, hiyo story ilikuja ikanyamaza tu chini ya maji. I don't know whether it's being followed up.
Yes.
If it's not being followed up, then you wonder what the family feels every time they know that that is how their kin checked out, and that they have a system that actually does not protect them, does not give them justice. Ukisikianga ule mzee amego, it will be just another statistic in news that kuna mzee fulani aligo, alijioff, bado tunafanya investigation aliendaje.
Yes.
But it all ties back to most of these injustices that are unsolved. So again, it goes back to KMPDC with the mandate that they have and just regulate.
The Ministry of Health.
Ministry of Health pia hao pia wako culpable. For them, again, it's all business. Sometimes even when you see the CS speak, when we have strikes of doctors and you are being told there are patients who are dying in hospital because people are on strike, and then unasikia kuna mvutano between doctors and the CS, and for them it looks like a game, ni malumbano kwao, but yet their lives on the line, kids dying in hospital kwa oxygen or whatever and kwa incubators.
Lives at stake, yes.
But for them it's business as usual. So even them as MOH, again, let's look inward. Because again, right now, we are talking about MOH as the overall, but there are individuals who work there who have families as well.
Yes.
So this is me speaking to them as well, individually, that there is a responsibility upon us, that in as much as it has been entrusted on us as individuals corporately, tujiangalie tu na tujue kwamba life is as precious as it comes. My sister was 36 years old when she passed on. That is 36 years of experience, of interactions, of walking this earth. And that he just snuffed like that within 5 minutes. In fact, Musemanga, 5 minutes is what it cost my sister to go. Ile 5,000 tu ya sijui mafuta. My sister's life cost 5,000 shillings.
Damn.
Yeah.
So I think vile umesema tuna need to look inwards, because when I think vile nilikuwa nasema, one of the things I've been lucky to work in arts, eh? And arts kuna kuwaga na a certain pride that we have in the way we do our jobs. And I'd say when it comes to medicine, one of the people that I see that loves medicine to that level ni nakuaga uboy anaitwa Dr. Rain. Ushamchekigi?
No.
Boy fulani waga online anaitwa Dr. Rain. He always talks about medicine in a way that I admire. He's like, ni doki, hata ukipeleka patient kwake, you feel like, damn, this person loves his job. This person wants to.
Yeah.
Alafu kuna ile level ingine where it's just complaints. We are not paid enough. We are not what, we are not what, we are not what. And if you approach it from such a negative way, you might end up not looking at life vile unafaa kuiangalia. But even in this situation, we're not even talking about a doctor. We're talking about a nurse messing up. And after the nurse messes up, KMPDC ends up covering up. Una understand, like, the way it's such a really messed up nini. And vile nimetoka kusema, nimebonga juu ya KMPDC na nimebonga juu ya IPOA 'cause those ones come to mind, but hizi ma regulatory bodies za Kenya unazichukuagaje? How do you think, do you feel like they understand their roles and how their roles are important in the grand scheme of things?
Watu wako wera, bro. Watu wako mboka. Sometimes inafika mahali you just punch in, unaingia job 8 to 5, unatoka jioni, we kwako ni kumove the needle. Sometimes I don't think, 'cause kuna job, man, vile umesema tu, huu doki mwenye anaamka asubuhi anajituma, unaona vile ana handle mapatients wake, you can tell hii ni kitu iko ndani. But imefika mahali hata society yetu, not just specific industries, but society yetu tumefika mahali yani tumekuwa desensitized, yani si tuna move to through life, to a point where now even when you go to work, you're doing it just to get the paycheck. You're doing it to tick a box, not to actually serve the purpose of why you're doing that particular job. Again, sisi tuko arts. Ni watu wangapi wenye wako kwa hizi maministry wana understand hii biashara yetu, na hao ndio wana make policies about what we do?
Yes.
Ukienda some of these state agencies, ukikaa nao, hata wewe mwenyewe uongelesha, hata wenyewe wanakucheka njaro ile, huyu msee ana understand busy yake, na yet yeye ndio ako juu yako, yeye ndio anakula the big bucks akimake policies, yet hawajui nini inaendelea pale ndani. And I think that is happening across all industries, across all spheres, that people are just in there to pay rent and move on to the next. They are not really sold to that business.
Yes.
Yeah.
And it's a really sad state of affairs, because just love your job. Mi kitu moja waga na mimi, like the way I look at art is I'm always seeking perfection. Yes. So nakumbuka kuna majuzi I think niliambia, nilipatia say story. Ilikuwa majuzi, kuna vile nilikuwa nimedo story ya Rex Masai and the way they are trying to cover up the story ya Rex.
Man, man.
And I remember it was at around like 4 a.m. Napata, unajua vile YouTube wambiaga watu like, hii video umedo, it's inappropriate, blah blah blah.
Yeah.
And ikabidi niteremke. So nimeteremka, kumbuka I'm not the editor. Teremka, nawasha computer, I look at the session the editor was doing and I look for the specific part that I was sure was YouTube ilikuwa against, and I cut it and I sit down.
Yeah. Yeah.
And by the time nilikuwa namaliza, ilikuwa inaenda like, by the time namaliza kudo kila kitu, napitana na mtoi na wife kwa mlango akienda job. And I remember thinking like, this is something I could have just said, like, you know what, let me just sleep, let me what. But because I love my job, I ended up doing that. And I always wonder, like, yes, I know I'm one of the lucky few people in the world who love their jobs, because that's another thing we take for granted.
Yeah.
Not everyone loves their jobs. But if your job is a life and death situation type of job, you just have to push yourself. You have to appeal to your own humanity and be like, you know what, I can do better. Sindio?
Yes.
And talking of that, so we've talked about your sister, the nurse. Tukimalizia, I'd want to know about your sister, the human. Like, what sort of music did she love? What sort of ambitions? What sort of ambitions did she have? Alikuwa anapenda comedy? Alikuwa na, like, what sort of person was she?
Sis yangu aliniintroduce to rock.
Oh, okay.
Hizo enzi za Capital FM.
Yeah.
Yeah.
Very soon natafuta Farid Kimani, so yeah.
Sis alikuwa anapenda rock mbaya sana. Hata kuna time aliendanga Germany akarudi, alikuwa ameenda kutafuta job kwa kiasi akarudi. Alirudi na hiyo hard rock kutoka nini, and then from ikafika mahali pia ikaanza kuslow down kidogo, sasa tukaanza kuingia kwa soft rock and nini.
Oh, okay.
So the interesting thing was she used to love to listen to Capital FM, and then hivi karibuni tukaanza kusikiza XFM sana.
Oh, X, yes.
One of the biggest memories I have of her is at a time, chini ya maji, she used to tell me she loves Nick Ndeda. Nick Ndeda, the actor, and he was the presenter as well.
Oh, okay.
And she was like, man, Nick, mupenda Nick Ndeda sana.
Yeah, Nick.
And so one day on her birthday, nika reach out to Nick, nikamwambia ni aje buda, so wish you dem, I'm sure saya anasikiza. And he wished her, and she called me and she told me, yo bro, wewe ndio ule msee. Wewe ndio ule msee. And for me, I think that is a fond memory that I have of her. And then another memory that I always have of her is the fact that when she, that same thing you're talking about, you loving your job, when she got hired in the whatever, she wanted so bad to be a nurse, that alikuwa anasema sasa now that nimepata job, alikuwa anapata na msee, madhe, mbona hii unaumia nini?
Pitia pale hosi nitakusort. Najua mtu fulani atakuangalia. So she really wanted to serve the community. And so I think for me alikuwa roho safi. Alikuwa dem moja roho safi mbaya sana. How did she become a nurse? Maybe nitakurudisha nyuma kidogo with your permission.
Yes.
There was a time alikuwa amelazwa, alikuwa msick kiasi. Kuna ngori fulani hapa kwa kidney ilikuwa inamsumbuanga. So vile alilazwa huko hospitali back in 2006 thereabouts.
Yes.
Yeah. So alilazwa hosi, alipona hapo Kenyatta Hospital. Alikaa huko hivyo akaserve. Alikuwa anasaidia wase kupendua nurse, anaweza mwambia aje nipendulie huyu, nishikie huyu, nisaidie kulisha huyu.
Oh.
So that is how where her love now for being a nurse. And that's why she went and studied now. Yes.
Damn.
Yeah.
Okay.
So alikuwa dem moja roho safi sana.
Yeah, and I think these are some of the things ile tuna need kurealize. And also it also shows you how when a system is rotten, no one is safe. Because your sister was working in the health sector. You understand?
Which is quite an irony.
Yes, and the same sector that she was working in and she was passionate about let her down.
It betrayed her.
And then after it let her down, the system even continues to let her down even after her death, where the system just wants to survive in its own incompetence. Nacheki, like we are incompetent, let's just keep protecting ourselves. Like, so it's really messed up. But yes, ni rest in peace to Dinah Kawa.
Dinah Nekesa Kawa.
Yes.
Yeah.
Birthday ilikuwa which date, which date?
Oh, hata nakumbuka kweli.
Okay, but ali pass which date?
Yeah. Alipass on October 5th, 2022.
Oh, October 5th, 2020.
So next week tuna clock 3 years. Yes.
Oh, okay, damn. October 5th, sisi sasa 2025 tunafaa kuwa tunado like one of those really big interviews za Iko Nini.
Yeah.
So I guess tuta toast to your sister in one way or another. But Buddha, iza iza iza.
Thank you so much, man. And I appreciate.
Mi ile kitu na neza do ni na appeal to the humanity ya wasona wako KMPDC. You can change so much if you just start taking action. Najua at least do something. Say hamta chuja msee na the first mistake amemake, sindio?
Yeah.
As long as si life, whatever, ija cost mtu life, but kunafaa kuwa na hiyo three strikes and you're out. Like you commit, yes, if there's a pattern where just small things, mmefanya hivi, mmefanya hivi, mmerecommend a C-section where the C-section is not supposed to be recommended, supposed to three strikes and you're out.
Kama kuna pattern.
We can't turn human bodies into a business. It's just wrong, and we've seen it. Ilikuwa early this year ndio kulikuwa na ile ujinga ya Body by Design, nakumbuka?
Yeah.
Acheki, and no one is safe because Body by Design, remember, it was very rich people.
Yes.
Ule mtu alikuwa anasema sijui alikuwa nanusa mtu, wife wake alikuwa nanuka mavi. We can't live in such a society, and we have to change it. We can't just look at politicians and be like them. We also have to look at ourselves and be like, sisi wenyewe tunafanya nini?
At ourselves.
But hey, Peter, asante sana.
Buda, mimi ndo nashukuru pia tena sana for giving us the opportunity.
And
Yeah.
pole pole. Alafu ye kama nini, man, let's speak out, man. Let's speak out. Let's just try and let's demand better from our nini. And as I always say, if mi mwenyewe nilimake a few mistakes when vile wife alikuwa na ball, nilimpeleka last minute fiti, yo hosi behave kabisa. A big shout out, ilikuwa ni mtu wangu alizaliwa Nairobi Women's, yes? They didn't mess up, they didn't do anything, they didn't even try your story ya C-section. It was a natural birth. They were very, naitwa, helpful.
Yeah.
So that was my situation. Sijui kama msee mwingine amehave nini, and I really hope other people could go through that, where if it's supposed to be a natural birth, let it be a natural birth. Don't try to make extra money. Afadhali uni overcharge for natural birth.
Yes.
Uniambia, "Hey, unajua alizaa hivi, lakini juu tulichukua tulibidi tumshikilia watu watatu, we lipa hii extra." You understand? It's better than unaanza kukata mtu.
Man, it changes the lives of those women sometimes, man.
Yeah, excessive bleeding, sijui what what. Let's avoid anything that,
Kulia pesa ya kitanda. Wacha azae, lakini kulia pesa ya kitanda basi.
yeah. Yeah, wacha zae useme aezi toka before this and this because there's a complication.
Exactly. Yeah.
Alafu, but why? We can just be honest. Let's be more honest, sindio?
Yeah.
Yeah, so imekuwa ni episode 522. Kama kawaida tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini?